Na kukaribisha katika sehemu ya 4 ya simulizi nzuri iitwayo Samaira. Ilipoishia sehemu ya 3 ni pale baada ya Ariani kuvutwa kwa nyuma na yule mkandarasi. Ariani aliumba na kudondokea kwenye nyaya za umeme. Ukweli nyaya zilikuwa zimetegwa makusudi. Ariani alijikuta anaenda mzima mzima kuzidondokea zile nyaya. Kibaya zaidi, pale chini kulikuwa na maji. Kama ujuavyo, umeme na maji ni hatari. Maskini Ariani akajikuta anashekisheki. Kila akijaribu kutoa sauti haitoki. Ariani alihisi utumbo kubana. Asikwambie mtu, shoti ya umeme inaua vibaya. Tumaini la kujiokoa akakosa. Mkandarasi akawa anacheka huku taratibu akivua kofia yake. Mkandarasi alisema kauli ya mwisho, kauka we dogo, sie tuwe tajiri. Kabla hajamaliza kuongea, umeme ulikatika. Mlipuko mkubwa ulitokea kwenye main switch. Pia chini ya lile gorofa kulikuwa na transformer kubwa, na yenyewe iliripuka, nyaya zote zikakatika. Watu walianza kutoka kwenye lile gorofa wakikimbia kuokoa maisha yao. Mkandarasi akiwa amekodoa macho alishangaa Ariani anainuka taratibu akiwa mzima. Unaambiwa mkandarasi hakuweza kuamini, ilibidi ashuke chini akimwogopa Ariani. Kufika chini alishangaa kuona umati wa watu umekaa ukishangaa transformer jinsi ilivyoripuka. Ariani akiwa anahisi maumivu makali kwenye mwili wake wote, alianza kushuka ngazi taratibu huku akisikia maumivu kwenye kichwa chake. Alifanikiwa kutoka kwenye lile gorofa na kukuta watu wamejazana kushangaa ile transformer. Ariani aliweza kumwona yule mkandarasi akiwa ana wasiwasi naye, maana anajua alitaka kumuua ama kumtoa sadaka. Ariani alimsogelea na kumwambia mkandarasi, nina imani siku yangu ilikuwa bado haijafika. Mungu kaniepusha na kifo. Hivyo kama hiyo ndo kazi yako ya kuwatoa kafara maskini ili utajirike, basi damu ya binadamu uliowafanyia kitendo kama cha kwangu utapata mateso makubwa sana. Ila mimi sio nabii wala mtume, ni maneno yangu tu. Ariani alianza kupiga hatua huku akiondoka kwenye lile gorofa akizidi kujisikia kizunguzungu, maana alivyopigwa shoti ya umeme, asilimia kubwa ama kiasi kikubwa cha damu kilinyonywa na umeme. Ariani akiwa anatembea, kumbe Omari ambaye alimpa siri ya lile gorofa alimuona akitembea huku akiyumba. Alimkimbilia ili kumuuliza ni kitu gani kilimpata alivyopandisha zile mbao, maana huko juu hapakuwa na mtu yoyote. Alipanda Ariani na yule mkandarasi. Ariani alifika kwa Mangi na kuhisi kizunguzungu kikali kilimfanya ayumbe na kudondoka chini. Kitendo cha Ariani kudondoka chini, gorofa lilipata ufa mkubwa na likaachia. Gorofa likaanza kudondoka kwa fujo. Watu walianza kukimbia kuokoa maisha yao. Watu walishangaa, hayo maajabu yametokea wapi? Maana imeanza transformer imelipuka, sasa zamu ya gorofa kudondoka. Mkandarasi alikuwa kaweka pesa za vibarua ndani. Alivyoona gorofa linaanza kudondoka, aliingia ndani kwenda kuchukua zile hela. Hatimaye alifanikiwa kuchukua mkoba wa hela, lakini kabla hajafika mbali, gorofa zima lilishuka chini kwa kishindo kikubwa. Bahati nzuri hapakuwa na nyumba karibu, kulikuwa na gari la mkandarasi ambalo liligeuka chapati baada ya gorofa kudondokea. Huwezi amini, mkandarasi alipigwa na tofali kiunoni, kiuno kikavunjika. Ile anadondoka chini, matofali mazito yalimshukia, hatimaye gorofa lote likawa lipo chini. Oh, nakufa, nakufa jamani, naomba mnisaidie. Ni sauti iliyosikika ya mkandarasi akiomba msaada. Watu walikimbilia kumsaidia. Walitoa matofali upesi. Cha kwanza walikuta ule mkoba wenye hela. Watu waligawana mabunda kwa mabunda. Walivyomaliza ndio wakamrudia mkandarasi kumtoa. Maneno ambayo aliambiwa na Ariani hatimaye yalimkuta, kwamba usiue binadamu kwa ajili ya utajiri. Hakika mkandarasi alikuwa hatamaniki. Miguu yote kuanzia kwenye mapaja hadi chini imevunjika nyanga nyanga. Kucheki mikono nayo imevunjika kwenye mabega, haifai tena. Shingo imeteguka. Nondo imemparua shavu lote, hamna nyama. Yaani meno yanaonekana. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Mtunzi ni Mogi Shine, Msimuliaji ni mimi Elizabeth Tanzania, ninayepatikana kupitia namba 0686 72 32 07. Utaipata kupitia YouTube chaneli yetu ya Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe kuendelea kufurahia mwendelezo wa simulizi hii. Pia unaweza ipata bila kusubiri ndani ya Android application iitwayo S-Mix App inayopatikana Google Play Store. Hakika mkandarasi alikuwa hatamaniki. Aliwahishwa hospitali ya Muhimbili huku Ariani akiwahishwa Masana. Aliongezewa damu baada ya kupelekwa na yule msamaria mwema Omari. Tukija Muhimbili, mkandarasi alifikishwa. Kwanza miguu yote ilikatwa na mikono yote. Kiuno kilikuwa kimevunjika. Kiliungwa huku nyama ya shavuni ikikatwa, maana madaktari walisema haitaweza tena kurudia kama zamani. Mkandarasi alianza kujuta kafara zake alizokuwa anazifanya. Leo hii roho za watu alizowaua zikaanza kumdai. Ndio atakuwa kilema daima. Hatimaye siku zilipita, Ariani baada ya kupona sasa siku hiyo alikuwa shule. Kama kawaida, siku hiyo ilikuwa kipindi cha kudiscuss ama kujadiliana maswali na wanafunzi wenzake. Ariani alipokaa, mara Jessica akaja na kukaa pembeni yake. Mara Samaira naye alikuja na kundi lake akina Amina, Regina na Asha. Walikaa kuzunguka meza, huku pia Abasi naye akiwepo. Ariani alifunika kitabu kisha akawaambia, sasa nisikilizeni niwape story, maana kila mtu ananiuliza mbona jana sijaja shule au kulikuwa kuna nini? Basi subirini niwaambie. Basi akina Amaira walikaa kimya kumsikiliza Ariani anazungumza nini. Alianza kuongea, jamani wanafunzi wenzangu, najua kwa wenye TV za majumbani mlifaidika kuona taarifa ya habari ya ghorofa kudondoka na transformer kulipuka. Najua hamna mtu anayejua ukweli zaidi yangu mimi na yule mkandarasi ambaye aliumia peke yake. Akina Samaira walihamaki na kuuliza, Ariani, na wewe ulikuwepo hapo? Ndiyo, nilikuwepo, Ariani alijibu kisha akaendelea kuongea. Nilikuwa nafanya vibarua vyangu kama kawaida. Ndipo yule mkandarasi aliniambia nipeleke mbao juu. Haikuwa hivyo kama alivyosema. Lengo lake lilikuwa ni kunitoa kafara. Ariani alieleza kila kitu na kuwafanya kundi lake kila mmoja aliye. Jessica alimshika mkono Ariani huku analia. Ina maana leo hii ungekuwa marehemu, ningeishi vipi? Maana nakupenda sana Ariani. Maneno ya Jessica yaliwafanya kina Kudra asikie. Musa akasimama na kumwambia Jessica, yaani we Jessica, we ni kigeugeu sana. Mtu akifanya vizuri kwenye mtihani unataka awe mpenzi wako. Ulianza kwa Kudra ukasema unampenda, ukaja kwangu. Yaani wewe hueleweki kabisa. Nakwambia huyo boya huyo tutamuonyesha mshenzi mkubwa huyo. Musa aliongea kisha walitoka na Kudra nje, walienda moja kwa moja hadi kwenye vyoo vya shule. Kudra alitoa simu akabofya baadhi ya vitufe kisha akaweka sikioni. Baada ya sekunde chache simu ilipokelewa na mazungumzo yakaanza. Oya Dilo, kama jana nilivyokuambia, huyo boya umteke kisha umpeleke maskani kwenu, mkamvunje miguu ama mtubweni macho, maana akiwa kipofu hataweza kusoma tena. Upande wa pili wa simu ulisikika ukijibu, kuhusu hilo ondoeni shaka, hakikisheni pesa mnakuwa nayo, maana kuanzia kesho kazi itakuwa tayari. Simu ilikatwa kisha walirudi zao darasani. Walisoma hadi muda wa mapumziko ulipofika. Ariani kama kawaida yake alikaa darasani na kutulia zake, maana hakuwa na pesa ya kwenda kunywa chai. Lakini akiwa amekaa, Jessica aliwahi kumletea sambusa. Lakini akiwa amekaa, Jessica alimletea sambusa 5 na juice. Kabla hajaanza kula, wanafunzi wa kike wa kidato cha kwanza na cha pili kila mmoja alikuja kumsalimia Ariani, na kila msichana ana chakula mkononi. Ariani alibaki akishangaa. Kabla hajakaa sawa, wanafunzi wa kidato cha pili wanawake watupu wakaja nao, kila mmoja na zawadi yake. Wengine wako na maswali wanataka wasaidiwe na Ariani. Basi Ariani alibaki kushangaa, lakini alivyotupa macho nje ya madarasa aliona wanafunzi wa kidato cha 4 wamebeba bango kubwa limeandikwa Tunakupenda Ariani. Huku kidato cha tatu wanawake wanasema tuachieni Ariani wetu. Mara kundi la akina Musa na Kudra waliingia darasani huku wameshika fimbo. Walianza kuwachapa wanafunzi kama punda, wengine wanakanyagwa. Hakika palikuwa hapatoshi. Wanafunzi wote wakatoka huku wanalia. Walitoa taarifa kwa walimu. Hakika vikundi vya akina Musa walipewa adhabu tena kali haswa. Maisha ya shuleni yaliendelea. Watoto wa kike wakimwona Ariani wanapataga ukichaa balaa, wengine wanampa hai, hivyo maisha yakaendelea. Tukirudi kwa akina Jessica, alivyorudi nyumbani alimkuta mama yake na Ariani ambaye ndio mfanyakazi wao wa ndani. Mama wa watu alikuwa amekaa kwenye sofa baada ya kumaliza usafi. Mara Jessica akaingia. We mama mbwa wewe, nani amekuambia ukalie sofa? Unashindwa kukaa chini? Jessica alifika na kumzaba vibao viwili. Ukiangalia yule mama ni mtu mzima, tena kwa umri ni mkubwa kuliko mama yake na Jessica. Ila Jessica huwa hajui kama yule mama ni mama yake na Ariani. Halafu Jessica anampenda Ariani na anatamani awe mpenzi wake. Sasa huku nyumbani anaishi na mama yake ila hajui. Jessica aliendelea kumtukana kisha akamwambia, we mama wewe, huna adabu kabisa. Sitaki nikuone. Umekalia masofa haya maana hujui bei yake. Tena nitamwambia baba akirudi, usilale humu ndani, uwe unaenda kulala store. Sijui kwa nini baba anawasaidia maskini wasiojiweza, anawapa kazi tu. Jessica aliongea maneno makali kisha akamtolea mama huyo nguo zake za ndani. Haya, kafue. Leo kuna rafiki yangu anakuja kunitembelea. Ukimaliza kufua nguo zangu za ndani hakikisha kwamba unapika chakula kitamu, maana leo rafiki yangu anakuja, sawa? Si tumeelewana? Mama kama kawaida yake alichukua zile nguo, alitoka nje na kwenda kuzifua. Alivyomaliza alianza kuzianika. Mama alianza kuwaza, kwa nini mimi nateseka hivi? Je, mwanangu atakuwa na hali gani? Nikipata tu mshahara nitaondoka. Sijui kama mwanangu bado anaishi kwenye ile nyumba au la. Nafanya kazi ya mateso kwa ajili yako mwanangu. Mama ile anamaliza kuanika nguo za Jessica, ndipo Samaira akaingia. Jessica alimuona, alimkimbilia na kumkumbatia. Oh jamani, karibu sana, ingia ndani ya rafiki yangu Samaira. Samaira aliweza kumwona mama yake na Ariani akifuta machozi. Alivyoangalia vizuri, aliona chupi zimeanikwa. Akagundua kwamba zitakuwa za Jessica. Pale pale Samaira aliongea, "Wewe Jessica, huna hata haya. Utampaje mama watu na uzee wake huwa akufulie nguo zako za ndani? Jamani, rafiki yangu sio vizuri." Samaira aliongea yale maneno mama yake na Ariani aliyasikia. Jessica alimjibu Samaira, "Afue, hiyo ndio kazi yake. Unafikiri pesa anazopewa hapa ni kwa ajili ya kitu gani? Hiyo ndio kazi yake sasa." Jessica aliongea kisha wakaingia ndani na Samaira. Waliongea stori zao maana ni marafiki wa muda mrefu. Kisha Jessica alianza kusikia njaa. Basi walienda na Samaira jikoni. Walikuta mama kapika chakula tayari. Jessica alienda kwa shari. "We mama, mimi nasikia njaa, bado hujapika?" Yule mama alimjibu kwa upole, "Nishaivisha tayari, tangulia mezani na kuja kukupakulia." Jessica alienda na kumkuta mama amesimama karibu na jiko, halafu yuko anapasha maji. Jessica alishika mkono wa mama yake Ariani na kudumbukiza kwenye maji ya moto. Kisha akamwambia, "Yaani we mama, nakuchukiaga sana. Kwanza nitamwambia baba uondoke hapa. Yaani chakula ushapika alafu umesimama tu. Hujui kwamba mgeni wangu anaona kwamba nambania chakula?" Kiukweli wote hawajui kama yule ni mama yake Ariani, na wala yule mama hajui kama hao mabinti wanasoma na mtoto wake. Mama alianza kuhisi maumivu makali. Alianza kulia kama mtoto. "Jessica, usiniue. Mimi na umaskini wangu nitaondoka kesho, hivyo usiniue." Kilio ambacho nalia yule mama, Samaira alikisikia. Kiukweli kile kitendo cha Jessica kumuunguza mama wa watu maji ya moto hakupendezwa nacho. Samaira alimwambia Jessica, "Jessica, naomba asali nimpake huyu mama, maana mkono utaharibika sio muda." Jessica alidakia, "Samaira, Hatuna asali ya kuchezea kwa wafanyakazi wa ndani. Samaira aliangalia vyombo pale jikoni, hatimaye aliona asali. Alichukua upesi na kwenda chumbani. Alimkuta mama analia kwa uchungu, huku akiwa amepiga magoti na kichwa amekiinamisha kitandani. Samaira taratibu aliushika ule mkono ambao umeunguzwa na maji ya moto. Samaira aliupaka asali huku akisema maneno, "Mama, msamehe Jessica, ni pesa za baba yake ndo zinakufanya upitie mateso haya." Samaira alimaliza kumpaka mama asali na hajui kama ndiyo mama yake Ariani. Kisha alimnyamazisha mama. Kiukweli mama yake Ariani alishangaa upendo wa bibie Samaira. Mama alichukua boksi moja kisha alitoa bangili moja yenye kumeremeta. Alimwita binti akamwambia, "Asante kwa wema wako, nashukuru, ila nimekupenda bure. Nakupa hii bangili ya dhahabu. Mwanangu alikuwa anaipenda na alisema siku akikua atamvalisha msichana anayempenda. Sasa mie ninakupa wewe." Mama alimvalisha Samaira ile bangili ambaye mtoto wake Ariani anaipenda sana. Hatimaye baba yake na mama yake Jessica walifika, ila kwa siku hiyo walikuwa na mdada mwingine wa kazi. Mama yake na Ariani alipewa mshahara wake 30,000. Aliambiwa aondoke, hawahitaji mama mzee katika nyumba yao. Jessica alifurahi yule mama alivyotimuliwa. Lakini mama alivyotoka akiwa amesimama nje, Samaira alitoka nje akiwa ameshika mkoba. Alifungua mkoba na kutoa pesa kama 200,000. Alimwambia kuwa, "Mama, najua maisha ni magumu. Chukua hiyo hela itakusaidia. Sawa eh?" Mama yake Ariani alipokea ile hela kisha akaondoka zake. Tukirudi maeneo ya Tegeta, Ariani akiwa anamtengea bibi yake chakula, alishangaa mlango unapigwa teke. Pu! Ile Ariani anainuka kwa taharuki, alishangaa anatolewa kisu na kuwekewa shingoni. Kulikuwa na njemba tatu. Ariani alikuwa anatetemeka. Kuna njemba mmoja alitoa sindano ya kushonea viatu kisha akasema, "We boya, si watu wabaya. Tumepewa kazi na watu wenye pesa zao. Tumeambiwa wewe siku hizi unapendwa sana na wanawake. Sasa leo ndo inakuwa mwisho wako wa kuona tena. Tunatoboa macho yako." Ariani kwa uoga alilia na kusema, "Musa na Kudra, nimewakosea nini hadi mnatuma watu wanifanyie hivi?" Njemba alinyanyua sindano na kukaa tayari kutoboa macho ya Ariani ili asiweze kuona tena na hivyo hataenda shule tena. Ariani aliumia sana na kujikuta anaongea kwa uchungu. "Musa, nimewakosea nini mimi hadi mnipe kilema?" Yule jamaa alinyanyua ile sindano. Ile tu anataka kumchoma sindano machoni, alijikuta akiidondosha mwenyewe. Kisha alishuka chini taratibu na kusema, "Jamani, tumbo linaniuma. Tumbo linaniuma sana." Hakika yule njemba alijaribu kujikaza, lakini hakuweza hadi akalala chini, huku akihisi mwili wake kukosa nguvu. Wenzake walivyoona mwenzao kapatwa na homa ya tumbo ghafla, ndipo njemba ya tatu alitoa upanga ili amkate Ariani mikono na miguu, lakini hata yeye hakufanikiwa. Alikamatwa na tumbo, akajikuta anaachia upanga huku akilia kwa maumivu. "Ah, jamani, tumbo linaniuma. Ah, tumbo, ah." Sasa njemba ya tatu ambaye alikuwa amemkaba Ariani kwa nyuma, naye tumbo likamkamata. Wakajikuta wanamwachia Ariani. Walianza kutembea kwa kutambaa na kujiburuza, maana waliumwa tumbo kwenye kitovu na walihisi limekaza. Walijiburuza huku Ariani akiwashangaa na kujiuliza hawa watu nini kimewakuta. Ah, asante sana Mungu, Ariani alijisemea moyoni. Ariani hakutaka lile swala alipeleke polisi. Wale njemba walijiburuza wee hadi walivyotoka nje. Walishangaa wanakuwa poa, hata matumbo yao hayaumi tena. "Oya mwamba, tumbo langu mbona haliumi tena? Kwani ilikuwaje?" Njemba mmoja aliuliza huku akipanda kwenye bajaji. Mmoja aliguna na kusema, kwa leo tuache kumfanyia ubaya yule jamaa, maana nilihisi kufa kufa. Waliondoka zao.
Basi siku hiyo Ariani alikaa na bibi, wakapakua chakula chao wakaanza kula. Ariani alimsaidia bibi kumega matonge, anampa kwenye mkono, halafu anaupeleka mkono wa bibi hadi kwenye chombo. Ariani alimsaidia bibi kumega matonge, anampa kwenye mkono, halafu anaupeleka mkono wa bibi hadi kwenye chombo cha mboga. Hakika bibi alijihisi faraja baada ya kufadhiliwa na Ariani. Walivyomaliza kula, bibi alimwita Ariani. Ariani naye alienda na kukaa karibu yake. Bibi alishika mkono wa Ariani kisha akaanza kuongea. Ariani mjukuu wangu, nimekaa hapa japo kwa muda mfupi, ila nimegundua kuwa watu wengi wanaokuzunguka hawakupendi, wengi wao hasa majirani zako. Jana wakati naenda msalani, majirani walikuja na kuniambia kwamba niondoke. Ariani alimwangalia bibi ambaye goti lake bado halijapona vizuri. Akamwambia, "Bibi, nimesema hakuna kuondoka hapa. Mimi nitahakikisha kwamba nakulinda na kuhudumia kwa kila kitu." Kisha bibi akaendelea na maongezi. Mjukuu wangu, usiku nimeota ndoto mbaya sana. Mama mmoja amefukuzwa kazi ambayo alikuwa akifanya. Huyo mama alivyofukuzwa kazi, wakati ana mawazo ya kufukuzwa kazi, alipita kando kando ya barabara, aligongwa na gari, ila hakuumia sana na akapelekwa hospitali. Ariani alitabasamu na kumwambia bibi, "Ndiyo maana napenda kukaa na wewe bibi. Stori zako bana huwa zinanifurahisha. Haya, sasa hiyo ndoto si ya kawaida bibi?" Bibi alitabasamu na kumwambia, "Ndiyo ya kawaida, ila nimejisikia kukuambia tu." Yalikuwa maongezi huku Ariani akimsugua bibi miguu na maji ya uvuguvugu. Bibi alianza kupendeza na kuonekana safi. Tukirudi maeneo ya Mwenge, mama yake na Ariani baada ya kufukuzwa kule kwa akina Jessica, aliondoka zake. Akiwa anavuka barabara hakuangalia gari upande wa pili. Mama akajikuta anagongwa na gari na kudondoka. Kelele zilisikika, watu wakisema ajali, jamani ajali. Watu walikimbia hadi kwa yule mama. Bahati nzuri aliyemgonga alikuwa ni mama. Yule mama alikuwa na moyo wa kipekee. Alishuka upesi kwenye gari na kuomba watu wamsaidie kumpakia huyo mama kwenye gari yake. Hakupenda kuchelewesha, alimuwaisha hospitali. Mama alionekana kuchubuka maeneo ya mkono wa kulia na damu nyingi kumtoka sana puani. Yule mama baada ya kumpakia mama yake na Ariani, kila akiangalia ile damu inayotoka kwa yule mama anaitamani. Akitaka kupeleka kidole walau achovye alambe kidogo, anasita. Mara simu yake ikaita. Alipokea na kusema, "Halo." Upande wa pili sauti ilisikika ikisema, "Mama, leo sijisikii vizuri. Nimeenda kwa rafiki yangu Jessica. Yaani nilichokiona kule hata sijakipenda. Jessica kamfanyia roho mbaya mfanyakazi wao wa ndani." Mama yake Samaira akamjibu, "Samaira mwanangu, haya nenda nyumbani, nikirudi tutaongea vizuri, sawa?" Kisha mama yake akakata simu. Kumbe aliyemgonga ni mama yake na Samaira, ambaye Samaira alitokea kumpenda huyo mama. Na tukirudi nyuma, ile ndoto ya bibi aliyemsimulia Ariani kuwa ameota mama mmoja amepata ajali ilikuwa ndoto ya ukweli. Ni mama yake na Ariani kupata ajali. Tukirudi maeneo ya Muhimbili, mama aliwaishwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, alipokelewa kisha akaanza kufanyiwa matibabu. Lakini mama yake Samaira ambaye ndiye aliyemgonga alirudi kwenye gari na kuanza kulamba ile damu ya mama ambaye aliidondosha kwenye siti ya gari. Mama alilamba ile damu yote kisha akasema, "Natamani kurudi kwenye hali yangu, ila binti yangu nitamwachaje?" Mama alitikisa kichwa kisha akawasha gari na kuondoka zake. Mama Samaira ni mtu aina gani hadi analamba damu za watu na anasema anataka kurudi katika hali yake? Tukirudi maeneo ya Mikocheni, zile njemba baada ya kushindwa kumtoboa macho Ariani, walirudi kwa akina Kudra na kuwaeleza kila kitu kwamba wameshindwa ile kazi. Kudra alichukia sana na kuwaambia wamtafute tena na kuhakikisha kwamba wanamtoboa macho Ariani.
Hatimaye siku inayofuata wakiwa darasani, Musa alisimama na kusema, "Nyi wasichana, kama mnajipenda nione sasa. Ole wenu nione mtu anamfuata Ariani. Nitakachomfanyia atakuja kujuta." Wasichana wote walitokea kumchukia sana Musa. Jessica alisimama na kusema, "Yaani mimi kwa Ariani hunitoi, nitamfuata hata iweje." Tena pale pale Jessica alichukua kiti na kwenda kukaa karibu yake. Jessica alimsogelea Ariani na kumnong'oneza, "Ariani, mimi nakupenda. Kwa nini hutaki kunisikiliza? Moyo wangu umekuchagua wewe. Nisamee hata kwa mabaya yote ambayo nimekufanyia. Niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako." Hayo ni maneno yake Jessica. Alitokea kumpenda sana Ariani, ila tatizo Ariani huwa hawapendi wanawake. Yale maneno ya Jessica yalimfanya Ariani asimame na kumwambia, "Haya, nimekusikia, nitakujibu baadaye." Kisha Ariani akaondoka zake. Siku hiyo Jessica alijisikia amani baada ya Ariani kumwambia atamjibu baadaye. Tukirudi kwa Samaira, alikuwa kajinamia. Kwa mara ya kwanza alijikuta anaanza kumwaza Ariani. Hivi kwa mfano Ariani akiwa mpenzi wangu, sitapendeza? Nikiwa njiani tunashikana mikono, nikienda kwao kujisomea tunacheza. Da. Samaira akajikuta anatabasamu. Ariani baada ya kurudi tena darasani, mwalimu aliingia na kuanza kufundisha. Basi Samaira aliingiza mkono kwenye dawati na kutoa daftari lake. Lakini kwenye begi aliweka ile bangili aliyokuwa amepewa na mama yake Ariani. Ile bangili ilidondoka chini. Ile sauti ya mshindo wa bangili baada ya kudondoka, kila mwanafunzi akajikuta anageuza macho aliko Samaira. Hata Ariani aliangalia, lakini Ariani alipoona ile bangili alisimama na kuitazama vizuri. Ariani alijisemea, ile bangili ya Samaira mbona inafanana na bangili yangu ambayo naipenda? Da, mama angekuwepo ningeenda kuiangalia. Sasa hata sijui mama alikoiweka, ila inafanana sana. Ariani alipotezea na kuendelea na masomo, huku Samaira akiiokota ile bangili na kuiweka kwenye begi lake. Kisha masomo yakaendelea. Hatimaye walimaliza kipindi na muda wa mapumziko uliwadia. Jessica alikutana na Samaira. Kisha Jessica alimuuliza Samaira, "Hivi Samaira, ushaniambia kwamba Ariani hana mama eh?" Samaira aliitikia, "Ndiyo, mama yake hajui aliko." Jessica alitulia kidogo, kisha akasema, "Yaani ningejua mama yake aliko, ningemfuata, nimweleze kuwa nampenda sana mwanaye, halafu ningempenda sana mama yake na Ariani. Ningemnunulia mazawadi. Naamini Ariani naye angenipenda. Unaonaje wikendi hii twende kwa Ariani kujisomea? Maana wewe si uliniambia kwamba unapajua." Samaira alitulia kidogo na kumwambia, "Sawa, tutaenda. Halafu si unajua Jumatatu tunaanza mitihani eh? Ila kuhusu mama yake na Ariani, hata sijui ni ushauri vipi. Maana we mwenyewe hupendi watu wa hali ya chini. Maana hata hapa majuzi tu ulinishangaza jinsi ambavyo ulimfanyia yule mama aliyekuwa anafanya kazi za ndani kwenu." Jessica aliongea. "Ah, lile limama mimi silipendi tu. Halafu nilishawahi kuliwekea sumu nusu afe. Sema tu baba aliwahi kumpeleka hospitali. Kiukweli yule mama, yani silipendi, sijui kwa nini. Sema baba alikuwa anampenda sana sababu anajua kupika. Nilikuwa nampiga hata makofi. Basi tu nilitokea kumchukia. Yule ndio mama yake halisi na Ariani. Na anasema halipendi. Na anasema halipendi lile limama. Halafu anamuulizia mama yake na Ariani ili awe anampelekea zawadi. Mi sijui akija kugundua kuwa yule ndio mama yake na Ariani atafanyaje." Siku hiyo Ariani alivyoona ile bangili alijikuta anakosa raha na kusema, "Mama yangu angekuwepo ningefurahi mno. Halafu ile bangili yangu nishawahi kumwambia mama kwamba nitamvalisha mwanamke ninayempenda." Ariani wakati anawaza alishangaa warembo wawili wanamgusa kichwa. "We Ariani, una mawazo ya nini bana? Jumamosi tunakuja kwako kujisomea."
Alikuwa ni bibie Samaira wakiwa na Jessica. Ariani alisema, "Poa, karibuni." Hatimaye wanafunzi waliruhusiwa na ilikuwa ni Ijumaa. Walitangaziwa kuwa Jumatatu wanaanza mitihani ya kufunga muhula wa pili. Wanafunzi walitawanyika, lakini Samaira alimkimbilia Ariani na kumpa kibahasha fulani hivi. Ariani alikipokea na kuuliza, "Kina nini?" Samaira alimkabidhi na kusema, "Utaona huko huko nyumbani." Ariani alifika nyumbani, aliangalia, alikuta kuna noti mbili za 10,000. Ariani alifurahi kama kawaida. Aliwasha jiko akapika, kisha akamwamsha bibi wakala. Usiku uliingia. Ariani siku hiyo hakusoma, aliamua tu kulala. Ariani alianza kuota ndoto, yupo ufukweni na bibie Samaira na wanafurahi kwa pamoja, lakini wakiwa katika pozi la kukumbatiana, Ariani aligeuza macho nyuma. Aliweza kuona kundi la kina Kudra wamesimama nyuma yao. Halafu Kudra ameshika bastola na kumnyoshea. Kudra alicheka kwa nguvu na kusema, "Huyo Samaira ni mpenzi wangu, nampenda. Kwa kuwa wewe unisikii, wasalimie kuzimu." Kudra alinyoosha bastola kwa Ariani. Ariani akajikuta anapiga kelele, kisha akainuka. Ah, kumbe naota. Du, ile anainua kichwa baada ya kutoka kwenye ndoto. Ukweli Ariani alishangaa kuwaona wanaume watatu wamesimama chumbani kwake. Ariani kucheki mlangoni, mlango umevunjwa. Mara akamulikwa tochi, kisha akaonyeshwa shoka. "Oya, we bwege, tutajie kazi moja ya hii silaha." Ariani kuona shoka alianza kutetemeka. Ariani kabla hajajibu, jamaa mmoja alisema, "Oya, leo hatuna muda wa kupoteza, kata shingo hiyo." Ariani alifumba macho yake baada ya yule jamaa kunyanyua shoka juu. Kumbe baada ya kunyanyua shoka juu, kwenye bati kulikuwa na nyoka akatega kichwa chake kwenye ubao. Nyoka alitema mate kwa fujo. Wakati huo Ariani kafunika uso wake. Vile vinyunyu vya mate viliwafanya wale watu wabaya waangalie juu. Ni kosa kubwa walilolifanya. Yule nyoka ndio aliongeza kasi ya kutema mate. Kila mmoja alijikuta anafumba macho yao na kusema, "Nyoka, nyoka!" Lakini tayari macho yao yashaingia mate ya nyoka, na nyoka mwenyewe ni yule mweusi. Kabla hawajakaa sawa, nyoka alimrukia mmoja kwenye shavu, alimuuma. Kawaida nyoka akiuma mtu lazima ajivingirishe ndio aachie meno yake. Sasa alivyomng'ata shavuni, jamaa aliruka nje, kisha wote wakatoka, kila mmoja akijitetea uhai wake. Yule jamaa alitoka naye nje yule nyoka. Hatimaye nyoka aliachia meno shavuni mwake. Kwa kuwa ilikuwa ni usiku na mbalamwezi ilipamba vyema, walianza kumpiga yule nyoka, hatimaye wakamuua. Yule aliyeumwa sumu ilipokea haraka, uso ukabadilika na kuwa na michirizi mieusi. Wale wengine wakataka waingie ndani wamuue Ariani, lakini na wao sumu tayari ishapokea, macho yakajaa machozi huku yanauma, hata kuona hawawezi. Kilichofuata, walipiga mayowe kuomba msaada. Majirani walitoka upesi na kuja kuwashuhudia wakiwa wameanza kuvimba macho. Ariani naye alitoka, alishuhudia kuona wakipakiwa kwenye gari, na walipoulizwa huku mlikuwa mnafuata nini, wakasema, "Tulipotea njia na tulivyofika hapa tulimkuta huyu nyoka, tukaanza kumuua, ndo ametutemea mate namna hiyo." Walibebwa na kupelekwa hospitali, lakini kabla ya kufika hospitalini hali zao zilikuwa tete. Walizidi kuvimba uso na macho kutoa machozi mfululizo. Yule aliyeumwa na nyoka alifika kwenye lango la kuingia hospitali, alipoteza maisha. Kiongozi wa kikundi hicho alimpigia simu Kudra na kumweleza yaliyowakuta, lakini aliongea kwa tabu sana kutokana na ulimi wake kuwa mzito baada ya sumu ya nyoka kuanza kumtawala. Kudra alimpigia Musa, walichukua gari hadi hospitali ya Masana maeneo ya Mbezi. Hakika waliwaonea huruma vijana hao waliowapa kazi ya kumuua Ariani. Aliyekufa sura yake ilibadilika na kuwa nyeusi Kama yule nyoka, huku wengine macho na midomo yao ikivimba. Hakika sura zao zilikuwa za kutisha. Kudra alimvuta Musa pembeni na kumwambia kwamba, oya, hii siri usimwambie mtu mwingine. Tumesababisha kifo ujue. Na mpaka dakika hii hawajafanikiwa hata kumgusa Ariani walau kumpa ngeo moja. Na kinachonipa mawazo, Jumatatu tunaanza mitihani. Ariani akitupita tena, baba yangu hata nielewa. Kudra aliongea maneno hayo huku akionekana kuchukia. Oya, nimepata wazo. Hawa jamaa kwa kuwa tumeshawapa hela na dili wamefeli. Sasa kinachotakiwa hapa tuwaruke mita 100. Tuachane nao. Kwanza navunja laini, tusiwe na mawasiliano nao. Alafu huyo Ariani huyo mimi nitamuonesha adabu. Musa aliongea hivyo kisha wakaondoka hospitali na kurudi zao majumbani. Hatimaye siku iliyofuata asubuhi na mapema, Ariani aliamka akiwa mchovu sana. Alisafisha mazingira ya nyumbani, maana alikuwa na taarifa za ugeni wa Jessica na Samaira kwamba watakuja ili waje kujisomea kwa pamoja. Hatimaye Abasi naye alifika kwa Ariani. Siku hiyo Ariani alimnunulia bibi yake vitumbua na uji, akampa bibi akala, huku Ariani yeye alienda kula mihogo. Bibi akamwambia, Ariani mjukuu wangu, nimechoka kukaa ndani, naomba unisaidie kunishika mkono, unitoe nje nikaote hata jua. Ariani akamjibu, haya bibi, nakuja sasa hivi. Ariani aliitikia wito, aliacha kazi yake kisha akaingia tena na kumshika bibi mkono. Alimtoa nje na kumkalisha vyema. Aliingia ndani akachukua kitenge na kumfunika bibi miguu. Kisha bibi akaendelea kupata kajua ka asubuhi. Ilitimia saa 4 bado akina Samaira hawajafika. Abasi akamwambia Ariani, "Oye Ariani, twende pale kwa Mangi tukachukue maji ya kunywa. Si unajua leo tutakuwa na ugeni? Na ugeni wenyewe ni watoto wa kishua." Ariani alitabasamu na kumwambia, "Twende mtu wangu." Waliondoka huku wanapiga mastori yao. Wakati wanakata tu chochoro, kuna jirani yake Ariani alikuwa anafua. Alipoona Ariani katoka, aliwaita majirani zake na kuwaambia, "Jamani, haka katoto siku hizi kanajifanya kidume aka. Tunakaambia kamfukuze huyu bibi ni mchawi, lakini hakataki kuelewa. Haya, ona jana usiku sasa watu wameua nyoka hapo mlangoni kwao. Tumeishi miaka mingi hatujawahi kuona nyoka. Sasa leo huyo nyoka katokea wapi?" Alisema mama mmoja ambaye mwili wake ni mnene. Kabla hajamaliza, mama Ashura naye alichukua beseni la mapovu, alimwagia yule bibi usoni. Pwa! Maskini bibi wa watu. Bila kosa anakutwa analoanishwa na mapovu. Bibi alipangusa mapovu usoni na kuita, "Ariani mjukuu wangu, nani huyo ananimwagia mapovu?" Kabla bibi hajakaa sawa, kuna mama mmoja alitoka na sufuria lenye maji machafu. Sijui alikuwa anaosha sufuria la ubwabwa. Alienda na kumwagia mokoko ya ugali maharage ambavyo vyote vilikuwa kwenye matope. Bibi alijikuta analoa. Kibaya zaidi, maji aliyomwagiwa yalikuwa yanatoa harufu. Bibi alinuka vibaya sana. Mara bajaji iliingia na kufunga breki kwenye mlango wa kina Ariani. Walishuka watoto wawili wa kike, wamewaka ile mbaya. Na hawa si wengine ni bibie Samaira pamoja na Jessica. Marashi yao waliojipulizia yaliwafanya majirani watoke kuja kuangalia ni nani huyo kapita. Wale wamama waliomwagia bibi mapovu walitoka na kuwashangaa warembo akina Samaira. Wakati huo bibi anaita, "Ariani mjukuu wangu, nishike mkono niingie ndani." Samaira alishangaa kumwona bibi. Aliwahi na kumshika mkono. Samaira hakujali, aliita bibi, kisha akamshika mkono na kuanza kumuingiza ndani. Japo bibi alikuwa ananuka mbaya kwa sababu ya yale maji aliyomwagiwa na wale majirani. Bibi aliuliza, "Wewe nani?" Samaira alijitambulisha, "Mimi naitwa Samaira, ni rafiki yake na Ariani. Kwani Ariani ameenda wapi bibi? Na akina nani amekumwagia mapovu hivi?" Samaira aliuliza pindi alivyomuingiza bibi ndani. Bibi aliinamisha kichwa chini na kusema, "Mjukuu wangu, hii dunia tu, nimemwagiwa mapovu bila kosa lolote. Kwanza nishazeeka, basi tu." Mara Jessica alimfuata Samaira akiwa amefumba mdomo. Akamuuliza, "We Samaira, Yaani Ariani ndo anakaa nyumba chafu hivi? Libibi lake libaya. Hapa mimi sikai mwenzangu wala sisomi. Bibi lenyewe lichafu hivi. Hapana kwa kweli. Kama ni hivi narudi zangu nyumbani. Ni maneno aliyoongea Jessica na kumfanya bibi agune. Kisha akamuuliza, mjukuu wangu, uko na nani? Samaira alimwambia, bibi, niko na rafiki yangu tu. Tumekuja kwa Ariani hapa kwa ajili ya kujisomea. Samaira alirudishia mlango, kisha akamvua bibi zile nguo zilizochafuliwa na mapovu. Alivyomaliza aliangalia pembeni, aliona gauni. Alichukua na hakujali, alimvalisha gauni lingine bibi, kisha akachukua zile nguo zilizochafuka na kwenda kuzifua. Jessica alivyoona hivyo alimwambia, we Samaira, hivi una kichaa nini? Unashika miguu ya huyo bibi? Zinanuka hivyo. Bibi mwenyewe mbaya. Mimi nimemchukia bure. Kwanza hapa hapanifai, kwa heri mimi naondoka zangu. Msalimie Ariani akija tu, ila siwezi kusoma na yule bibi akiwa yupo hapo. Kwanza mazingira ya hapa mabaya, yananuka mikojo. Alafu mimi nishazoea majumba ya mageti. Niwashe feni nisome kwa raha zangu. Ila hapa mi siwezi. Samaira alimuuliza, kwa hiyo unaondoka? Jessica akamjibu, ndiyo naondoka mwenzangu. Mimi nampenda Ariani tu, ila siwezi kukaa mazingira kama haya. Kwa heri shoga yangu. Hakika Jessica alijishebedua kisha akapanda bajaji waliokuja nayo na kuondoka na kumwacha Samaira. Samaira aliendelea kufua zile nguo za bibi. Alivyomwangalia bibi aliona akidondosha machozi taratibu huku ameinamisha kichwa chini. Je, nini kitaendelea? Hakikisha umesubscribe kuendelea kufurahia mwendelezo wa simulizi hii. Pia unaweza kuipata bila kusubiri ndani ya Android application iitwayo S-Mix App inayopatikana Google Play Store.